Una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
Kesho watu mualikane mje muone makubwa zaidi hapa hapa uwanjani. Yaani kama una kibwengo kesho ndo tunamsafirisha na ndo kwa heri. Awe anapanda awe hapandi, kesho tutajua mbivu na mbichi ziko wapi. Kwanza naomba dereva niletee chupa ya maji pale moja, mau-mushamas. Chupa ya maji moja, fanya haraka, niletee chupa moja ya maji ili tuje niweke hapa. Mwenyekiti yuko hapa? Sogea hapa, nataka uifanye hii kazi. Nisije nikafanya mimi akasema drsulle yeye mwenyewe yule ndo ana maajabu anafanya. We utaamua ufanye wewe, umuite mtoto, ikiwezekana kuna mtu ana fimbo hapa, nataka tuwachape majini wakiwa huko huko kwao. Fanya haraka dogo. Nataka nikuonyesheni maajabu ya mau-mushamas. Mmeona eh? Mmeona eh? Tia mfukoni watu wasije wakapiga makelele hapa, kwa sababu yakionekana balaa lake kubwa. Saizi kuna watu wanahisi kama moyo unaanza kwenda mbio, wasiwasi, shoki shoki, kichwa kimeanza kuuma, anahisi kama makamasi anataka kutoka, kizunguzungu kinamkaribia, na bado sana, ndo kwanza tumeanza. Niwaombe kila mtu anayeishi eneo hili linalozunguka aje atukabidhi sisi hayo machafu majini na hayo mauchawi, tutayaacha uwanja huu kaanze maisha mapya. Karibu mwenyekiti, simamia program. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Sasa haya mao chini ardhi kama wingu linavyotoka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, litakwenda kwa jini Subiani, litakwenda kwa Makata, litakwenda kwa Maimuna, litakwenda kwa Mahaba. Anayekaa katika mwili wa mwanadamu na amekaa kama anazuia ndoa, kama anamtia maradhi, maji yatahama chini kwa chini, yatapita mpaka ardhi. Sio uyapake, sikiliza, sio unywe, yafukie katika ardhi, yasionekane. Allah atajalia, yatapita chini ya ardhi, yatamtafuta shetani yoyote aliyekaa pasina ruksa ya Allah, na shetani huyo ataungua.
Hebu nyamaza kimya kwanza. Namuomba kijana mmoja na vijana wa Islam, vijana wa Islam ambao wana nguvu. Kuna vijana wanacheza ngumi na wajua. Njooni vijana watatu mumsindikize kijana mmoja. Aje mtoto mmoja nimpe maelekezo. Msiwaone hivi, anaongezeka huyo wanne. Sasa sikilizeni, naomba mchimbe vishimo kuzunguka hao watu kwanza. Naanza kina mama. Kishimo kidogo tuchimba kidogo na pale kidogo, nyie vijana zungukeni, chimba shimo, alafu kaisha kwa watu yatie mfukoni. Sikiliza, sio unakunywa, sio unapaka, sio unayatazama, yamefukiwa kwenye ardhi, sio yamemwagwa, sio yamekunywa, sio yamepaka, yamefukiwa katika ardhi, lakini yatapenya kutoka katika ardhi kumfata kila muhanga aliyesibiwa na shetani yoyote, hataweza kuvumilia. Maji hayo yatatoka katika ardhi kama asili yake, yatamfuata mbaya, yatamwacha mtu ambaye hapa patakuwa kama msiba. Maliza hilo jambo, alafu njoo ukae hapa, usiseme chochote, vumilia uone maajabu ya Allah kupitia maji. Dakika 5 nyingi, tembea, nenda kafanya hilo jambo. Watoto wenyewe wako wapi? Wale waliokwenda kuchimba mshimo? Anzia hapo, fukua hapo, anzia hapo, fukua hapo. Fukua hapo kidogo, sogea mbele hapa, sogea mbele hapo kidogo. Hapo hapo, fukua.
Alafu weka hayo maji. Wewe angalia, usicheke cheke. Angalia, kuna watu wanaogopa kuangalia hapo hapo tu. Kidogo, haya fukia. Fukia hayo maji, usiache wazi, fukia. Nenda angalia sehemu nyingine. Wewe angalia hapo, nyamaza kimya. Dakika tatu nyingi nakwambia hakuna mtu mwenye shetani aliyerogwa, jini mahaba, jini wa kichawi, maji hayo aliyofukia tayari watu wameanza vichwa kuwauma, tayari watu wameanza kushughulishwa. Wewe nyamaza kimya, hata hiyo maji hayo atamchoma na hawezi kutoka katika hilo duara. Maji haya unaweza kumkamata hata mchawi, kama unavyoona hakuna mtu atatoka katika duara hilo. Chimbia hayo maji, kisha njoo huyo mtoto mficheni, manake watamjua yeye ndiyo adui. Fukua kidogo, weka hayo maji hapo chini, alafu fukia, usiache wazi, kwa sababu ukiacha wazi balaa lake litakuwa dogo. Tuliyafanya haya tulipokuwa kule Sinza. Wallahi walikuja mashehe wengine katika jukwaa, walipandisha mpaka mashehe pale Sinza. Ni maji Allah amejalia sharafu yake. Maji kama alivyozungumza Dr. Sulle, yanatoka ni maji ya mvua, ni maji ndiyo kwanza product hii unaijua na kuiona. Kaa chini, kaa chini, hayo maji bado yanaanza kutambaa kutoka katika ardhi, yatamfata kila mmoja mahala alipo. Ni maji kama maji, lakini hawezi kutoka, hawezi kutoka kwenye hilo duara, hawezi kutoka ndani ya duara, kwa sababu hayo maji yamemuunguza, yako chini ya ardhi. Sogea, yanamuunguza. Anatafuta yale maji ayafukue, maskini ya Mungu, yako chini ya ardhi, mahala ambapo mimi na wewe tutakwenda. Hawezi kutoka, hawezi kutoka. Tengeneza hayo maji, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Maji hayo ndiyo yanaanza kupita chini ya ardhi. Nyamaza kimya, tuseme la ilaha illallah. Dr. Sulle, leo niombe anatosha, kwa sababu tuna dua. Lau maji haya kama tutayaacha muda mrefu, wallahi mkutano wa dua kutakuwa hakuna. Yako chini ya ardhi, yanapita katika ardhi, lakini yanatafuta kila mmoja ambaye amesibiwa. Hayo maji yako chini ya ardhi. Sikiliza, haujayapaka wala hujakunywa, yako chini ya ardhi, yamefukiwa, lakini kwa sharafu ya Allah tabaraka wa taala yanatafuta mbaya, yako chini ya ardhi. Sijui unanielewa? Sijui, si maji kama maji unavyofikiria. Allah tabaraka wa taala anaonyesha muujiza wake. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah, tena la ilaha